Mambo vipi? Mambo yanaenda. Ni namna ambavyo unaonekana looking good, bado uko smart, una nguvu zako. Mtu anaweza kusema una miaka 23, 24, lakini ni chuma cha miaka 80. Hongera kwa hilo pia.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu pia mwili ni chanzo kingi na watu nimekuwa nao ni wengi, nikiwaangalia ni wadogo zangu kwa muonekano, lakini kwa miaka ni wadogo zangu. Kwa hiyo hata kwa kimwili unapaswa hujajenga mwili kama kipindi pekee ambacho kinaweza kumsaidia kufikia malengo yake.
Sawa. Mimi nikisema umecheza kwa mafanikio namaanisha sana ukiwa Moro United, kwa sababu ulitoka Moro United ukaenda Simba Sports na safari yako ya mpira ikawa imeenda vizuri kwa nafasi hiyo. Mimi nataka nijue the moment unapigiwa simu ama unapata taarifa kwamba AMRI Kiemba unatakiwa ukajiunge na mabingwa Simba Sports ile miaka 2009, 2010 kama sikosei. How do you feel kwa kipindi kile? Yaani ulihisi nini?
Kwa bahati nzuri kwangu ni kwamba 2004 nilikuwa nacheza Kagera, nilikuwa natakiwa na klabu mbili 2005 nisaini kwenda Yanga. Kwa hiyo hata 2009 nilikuwa na saini kwenda Simba. Kwangu haikuwa habari ya kushtua, lakini pia ni habari nzuri kwa sababu ndio miongoni mwa vilabu ambavyo vinaweza kutangaza ndani na nje ya nchi. Kwa baada ya kutoka Yanga nilienda kucheza Zanzibar kidogo kwa msimu mmoja, nikarudi bara ambao nikawa sina tena ile fursa ya kuja nilipopata nafasi ya kuulizwa kwamba Simba nao wananihitaji, ilikuwa ni fursa nyingine tena ya kurudi kwenye soka. Kwa hiyo
Na wakati unaenda Simba najua ulikutana na mabingwa wengine, kwa sababu hiyo Simba yako nadhani pia iliwahi kucheza na kina Mbwana Ally Samatta na mabingwa wengine. Lineup ambayo ukikaa mwenyewe unasema da, kweli ilikuwa Simba ambayo sio masiara kwa kipindi chako.
Kwa wakati huo ilikuwa sehemu ya golini alikuwa ni Pascal, alikuwa ameshatangulia nadhani uwezo wa mtaalamu kweli, alikuwa mtaalamu wa kuweza kutisha, lakini upande wa kulia alikuwepo Cholo, alikuwa anaitwa Nasri Cholo.
Bali
Kushoto alikuwepo Amini Bakta, naye alikuwa mchari, yaani ndio timu ambayo ilikuwa inategemea kila wakati kuwa inacheza. Katikati ilikuwa ni either Yoso acheze na Joseph Owino ama Yondani acheze na Joseph Owino. Kwa hiyo Yoso na Yondani walikuwa wanapishana, ila Joseph Owino kila wakati alikuwa ndani ya eneo la midfield ya chini ilikuwa either acheze Banka ama acheze Jesam. Kwa hiyo ilikuwa kuna ushindani huo, lakini mara nyingi kwa mwanzo alikuwa Banka akipata nafasi ya kucheza na alikuwa akicheza vizuri. Eneo la katikati ambao ni kiungo ushambuliaji alikuwepo yuko Echesa, nikiwepo niko mimi, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa field alikuwa anacheza Echesa na mimi nilikuwa nacheza kama winga wa upande wa kulia kusaidia kujaza. Mshambuliaji kulikuwa wako wengi, lakini Musa Hassan Mgosi ndo alikuwa lazima yeye acheze, aidha acheze Hope atokee pembeni au acheze pale Dabo au acheze Sunzu pale kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hiyo ndio timu ambayo mara kwa mara ilikuwa inatumia.
By the way, iko kikosi ama hao jamaa ambao ulikuwa nao kwenye line mara nyingi hapo Simba, nadhani pia ilipelekea hata kocha ama uongozi wa timu ya taifa ya Tanzania kuita mara kadhaa kwenye timu ile ya taifa. Mimi nikisema leo nina furaha, namaanisha wakati hiyo miaka 2011, elfu mbili na ngapi, niliwahi kusikiliza mechi kati ya Taifa Stars na Cote d'Ivoire. Nadhani kuna timu hiyo Cote d'Ivoire alikuwa mtu mmoja tu Yaya Toure, na kinachofanya ni kukumbuke ulifunga goli katika dakika za mapema kabisa, kama sio dakika 3 ya 4 ya pili hivi humo, unafunga goli la kwanza, anachomoa Yaya Toure, alafu na anakuja kufunga tena Yaya Toure, baadaye mna level mambo yanaenda vizuri, lakini mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza Yaya Toure anapiga goli lake la tatu, na ile mechi nakumbuka tulipoteza kwa magoli 4.
Manne.
Yaani kama ingekuwa sasa hivi alafu wewe ndio mchambuzi kwa scenario ile ile, ungesema tulikuwa tuna miss nini kwenye ile mechi kwa kipindi hicho?
Daraja.
Walikuwa wametuzidi.
Daraja la wachezaji ndilo ambalo liliamua. Utaona aina ya magoli ambayo tulifungwa Na daraja letu la wachezaji, kwa maana ukiangalia goli la kwanza lilizalishwa kwa free kick alipiga mwenyewe Arturo, lakini goli mbili za mwisho zilizalishwa na Gervinho ambayo moja ilikuwa ni penati na nyingine alipigia Boni na akamalizia. Kwa hiyo unaona daraja la wachezaji ambao tulikuwa tunacheza nao, kama ingekuwa ni boxing sidhani kama tungekuwa kwenye ulingo mmoja na wale wapinzani, ingekuwa ni uzito tofauti, lakini kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kama timu, tulijaribu kupambana kwa uwezo wetu, lakini baadaye daraja ilituacha na tukawa tumepoteza mchezo.
Mimi kwa namna ya kuanza hivi mtu anaweza kujiuliza ni kwa nini, lakini nimeanza hivi ili watu wafahamu kwamba AMRI Kiemba Ramadhani ni nani hasa. Akisema mchezaji mstaafu mwenye heshima fulani Tanzania, tunamaanisha kwa maana ngazi ya klabu, hata katika taifa, kwa maana ukiwa na Simba Sports, kumbukumbu zangu uliwahi kucheza mpaka klabu bingwa Afrika ICCR. Kwa hiyo sio mchezaji wa kusema kwamba au sio mchambuzi wa kusema kwamba mpira haufahamu katika kiwango hicho.
Bwana nikupe. Bora umpe mtu anayejua wewe. Ajui sasa. Sana mikono
Umefika leo DSJ na umekuja kutupa neno au kuongea na watu ambao tupo na ndoto mbalimbali, wengine kuwa wachezaji wa mpira, wengine kuwa watangazaji wa mpira. Tumesikia ulichotuambia na tutafanyia kazi kwa kadri ambavyo itakuwa inafaa. By the way, tuende kwenye maisha yetu sasa ya Simba na Yanga na nini.
Atakuja kubeba kamera. Ananipigia na kamera.
Nataka tuzungumzie kidogo zile welcome na zile thank you ambazo zinaendelea kutoka katika vigogo wa mpira, maana Simba, Yanga, Azam. Tumeona pale Simba wamemwaga Jonas Gerald Mkude ambaye mimi naamini mcheza naye ni Simba, hata kama ni katika muda mchache. Wamesema wanatafuta namna nzuri ya kumwaga. Wewe unaona ni sahihi kwa Simba kumwaga Jonas Gerald Mkude kwa namna hiyo ya
Ya, kwa muda ambao wamekaa kwenye klabu ni nadhani ni namna nzuri ya kuachana naye, lakini pia inaitengeneza klabu kwenye mioyo ya wachezaji wengine kwamba ni klabu ambayo unaweza ukaitumikia kwa muda wako wote na kujitoa na bado wakathamini kile ambacho umekitoa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana sana kwa klabu kujitengenezea hiyo bondi na wachezaji ambao wapo ili waweze kujua kwamba kama utamaliza kwa muda wako kujitoa kama askari ambaye yuko vitani, basi mwishoni kuna reward ambayo utakupokea. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri na linaitengenezea klabu na wachezaji.
Hiyo huwezi.
kwa kiwango cha Jonas Gerald Mkude ameagwa Simba, lakini wewe unavyotazama kama mtu ambaye umecheza naye na sasa hivi kama mchambuzi, unaamini anaweza kupata nafasi katika timu ambazo zipo kwenye top 4 labda kwenye ligi yetu?
Rege namtaka huyu.
Mimi naamini hata Simba kwenyewe bado alikuwa anaweza kupata nafasi kama alikuwa yuko tayari kucheza, kwa sababu mimi siamini kama Mkude ambaye yuko tayari kucheza alikuwa anaweza asicheze. Sasa mimi nachoamini kwamba alikuwa anaonyesha kama yuko tayari kucheza, na unaona mara nyingi yupo kwenye timu, hata safari ya safiri kwa uwezo wake sidhani kama anaweza kuwa mchezaji ambaye anaweza kukosa safari ya wachezaji 23. Sidhani kama anaweza. Mimi nachokiona ni vitu vingine vya nje na sio uwezo. Kwa hiyo mimi naamini kwenye timu yoyote ambayo inacheza hapa Tanzania, Mkude anaweza kwenda na akiamua kupambania nafasi anaipata, sio kwa Mkude, anaipata kwa
Ilikuwa ni exclusive na mchezaji wa zamani wa Moro United, alipita Simba Sports Club kwa mafanikio makubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza katika timu ya taifa ya Tanzania kwa mafanikio makubwa sana.
Mchambuzi. Twende basi hapa jamani. Usirekodi na hii. Chukua mic tu chukua mic ile tunafungia kwa kocha.
Mimi naitwa Rahim Lai, Ral Square Ziri ala best by controller, na leo nilikuwa na Sam Media, Rai TV na Ona Media.
Chukua mic tu chukua mic.
By the way, aliyezoea udalali hawezi kazi ya duka.
Sasa profile yake na Yanga
Wa baad wa katabah. God bless.